Unajaribu kwa tamaa, kwa vitu, na tamaa inajengwa kwa kusikia. Tamaa, usizani wewe una tamaa unayo moyoni. Wewe una tamaa ilishajengwa, ulishasikia mwanamke mweupe, mwanaume. Na sio nasema sana zinaa kwa sababu kwanza ndo tunda la mema na mabaya. Hiyo ndio ujue. Useme huoni dhambi zingine. Hiyo ndio dhambi itakayokutenganisha na Mungu milele. Usijaribu ukadhani natubika. Haitubiki baada ya wokovu wa kweli. Haitubiki. Haitubiki, utabadilisha makanisa. Dhambi ya zinaa haitubiki. Hasa mliokaa hili kanisa, umeabudu hili kanisa, hata kama ukujiunga, nenda kanisani au tubu milele, ndio ujue. Na dhambi ya zinaa ndio inayokusukuma dhambi zingine zote utende. Tukiziba mwanya wa zinaa utapunguza hata uongo uongo na kutafuta hela na kujenga nyumba haraka. Ukisikia nataka kununua uwanja kujenga nyumba, mpaka na kifo kinaingilia humo humo, ujue unataka kuoa. Na kinachotaka uoe ni zinaa. Yaani kila dhambi, asilimia kubwa dhambi yoyote unayoiona, yoyote unayoiona ni vigumu kuacha. Mamake kabisa, mlezi, mlezi, mbolea ni zinaa. Ni mwongo, unatoa rushwa, ni mwizi. Yaani kilichokusukuma cha kwanza ni zinaa, hakuna kingine, zinaa.